Kipindi alipong'atwa mimi nilikuwa nyumbani, lakini kasikia makelele tu, nikakimbia na mimi kwenda huko, nikamkuta mtoto ameng'atwa. Tukaanza kwenda hospitali. Tukafika hapo Kiloleli tukaambiwa tuende tukaongoza kwenda government. Tulifika government tukaanza kuhudumiwa kama kawaida. Tukaondoka tena tukaambiwa tuende wapi? Hapa Mwawaza.
Fisi huyu aliwavamia ghafla wakatawanyika, lakini huyu mtoto akawa amefukuzwa na fisi akawa anamfuatilia huyu mtoto, kaenda kaingia kwenye kichaka, kuingia kwenye kichaka hapo fisi akaingia akaanza kutembea naye, akawa amemng'ata jino, anakimbia akiwa naye fisi huyu. Lakini bado akatokea baba mmoja Msamaria mmoja Kashinje Charia Talagula, yeye alikuwa anaenda kulima dengu na familia yake, kwa sababu kule Usukumani tunakuwa na tabia ya kulima dengu unatupia tupia. Sasa alikuwa na watupiaji wa mbegu. Sasa akasikia kelele, kaenda akamuokoa. Nadhani asingekuwa yule baba mtoto huyu angelikuwa na hali mbaya zaidi ya hii, lakini japo hata sasa hali yake ni mbaya, lakini tunaushukuru uongozi wa mkoa. Ni kweli nikiri kwamba fisi wamekuwa wanasumbua sana jamii yetu vijijini. Matukio haya ya fisi, mimi kama kiongozi nadhani ni matukio ambayo yanajirudia. Mwaka juzi lilijirudia tukio hapa hapo Kiloleli na kuna mtoto alipoteza maisha, lakini bado hata kata ya Itilima mwaka wa juzi hiyo hiyo ilitokea tena mtoto akang'atwa na fisi na akapoteza maisha. Lakini bado fisi hawa wanavamia hata mifugo.
Ni muuguzi wa zamu ambaye ni tuseme ni kiongozi aliye supervision kwa siku ya leo. Tumekiri kupokea mtoto Joyce Ngelema, ana umri wa miaka 10, imetokea Kishapu Kiloleli. Tunashukuru miundombinu ambayo imewekwa na serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania chini ya Mama Samia Suluhu Hassan na uongozi wa hospitali. Mtoto amepokelewa vizuri na amepata huduma nzuri sana. Sasa hivi ameingia chumba cha upasuaji kwa ajili ya kufanya matibabu zaidi. Amepata majeraha kichwani na mkono upande wa kushoto mgongoni.
Mtoto wangu ameenda kuchota maji, amefuata maji. Yaani wameenda na mkubwa wake. Sasa hapo amekutana na fisi. Fisi hapo inawakimbilia. Hapo katoto wangu kametemka mtoni. Hiyo fisi imeenda kukakamata katoto wangu. Anaanza kulia. Sasa mtoto wangu mkubwa amekimbia nyumbani. Hao katoto kadogo kama kawa mbiti. Yaani kanaanza kulia. Wanakuja wakulima wa dingu. Wanaanza hapo kulifadia lifisi. Amekuja ameitwa Kashinje Talagula. Huyu amesaidia kabisa. Kashinje Charia. Mimi nimekwenda kwenye shedi. Wananipigia simu, nimeenda namkuta mtoto wangu amekamatiwa fisi. Nimeanza kuuliza hivi, mtoto wangu ameshikiliwa kwa fisi. Wanaanza kunieleza kwamba wamesema hivi, tumemwona amembeba fisi.